Mwokozi wangu, unioshe kwa damu ya thamani, naja kwako kama nilivyo, unitakase, unibariki, niweze ishi kama upendavyo, nitembee nawe, niongoze Yesu, nishike mkono Bwana, kamwe nisipotee Bwana, nionyeshe njia inayofaa, nitembee, nisimame milele. Nilipokuwa kwenye giza, nuru yako Bwana ikanimulikia, na sasa Bwana natembea kwenye nuru inayong'aa maisha yangu, na sasa ni mapya, nitembee nawe, niongoze Yesu, nishike mkono Bwana, kamwe nisipotee Bwana, nionyeshe njia inayofaa, nitembee, nisimame milele. Ni pekee vipofu waona, ni pekee viwete watembea, ni nguvu na uwezo Muumba wetu, heshima utukufu ni vyako. Oh, nitembee nawe, niongoze Yesu, nishike mkono Bwana, kamwe nisipotee Bwana, nionyeshe njia inayofaa. Nitembee, nisimame milele.
Jamani, mpeni amina. Abarikiwa sana kijana, Bwana akutie nguvu. Karibu kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa mkono ulinzi wako. Asante kwa kipindi kilichopita na sasa tunapoenda kwa kipindi cha kaya na familia, kawe pamoja nasi ni katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Inaelekea chakula kinachelewa eh? Tunaanza masomo yetu kwenye makambi haya. Tunasimamia msingi wa 22 na 23 Nitakapokuwa nafundisha msingi ule wa 23, ndani yake naweka au kugusia na ule msingi wa 22, mwenendo wa Mkristo. Ndoa ni mpango wa Mungu aliouanzisha yeye mwenyewe Mungu katika bustani ya Eden. Aliposema katika Mwanzo 2:18 ya kwamba si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu ameona si vyema mtu awe peke yake. Kwa hiyo si vyema kijana wa kiume awe peke yake. Si vyema binti awe peke yake bila mume. Swali la kujiuliza ni hili: kijana wa kiume, je, unajua aliko mkeo? Unajua uliko ubavu wako? Hivi unajua ubavu wako uko wapi? Unapapasa papasa. Mungu anajua kuwa si vyema uwe peke yako, na kwamba amekufanyia msaidizi wa kufanana na wewe, yuko mahali fulani. Vijana wengi au wanandoa wengi hili neno wa kufanana naye hawalielewi. Wa kufanana naye sio kufanana sura, ingawaje mara nyingi mtu mwanadamu huwa ana ubinafsi. Yaani mwanadamu huwa anajipenda mwenyewe. Kwa hiyo kila anayefanana na wewe huwa unampenda. Yaani hiyo ndio utaona hata kila mtu na mkewe. Akikaa mwanangu hapo, mhubiri hapo, pamoja na mkewe wanafanana. Kila mtu anafananaga na mkewe. Ukiona yule mwenye pua kama yako anakuvutia. Ukiona yule ana kichwa kimekaa kama cha kwako vile anakuvutia. Lakini kufanana na wewe ulivyo tabia yako. Huwa nawaambia vijana, ukiwa unarukaruka, ukiwa unadonyoa donyoa wasichana wa watu, hakuna shida. Utapata mke wa kufanana na wewe. Wakati wewe unawaharibu wa hapa Beroya na Katoro hapa, kuna mtu fulani naye anaharibu kule wa kwako, ngoma draw, unapata wa kufanana naye. Salama yako ni kumshika Yesu mwana wa Mungu. Katika Mwanzo 2 tuone ndoa ya kwanza ilikuwaje. Mwanzo 2:21 neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Mungu ndiye aliyefanya operation ya kwanza katika ndoa. Sijui kwamba hiyo kelele ni ya huku kwangu. Na pia Bwana Yesu alipokuja hapa duniani, muujiza wake wa kwanza aliufanya katika ndoa, katika ile harusi ya Kana. Kwa hivyo ndoa si jambo la kulidharau na kuingia bila adabu na kicho cha Mungu. Ni lazima uingie kwenye ndoa na kicho cha Mungu. Ingia kwa kuogopa kwamba hiki ni kitu kitakatifu. Mambo matakatifu ya Mungu usiyaingie kimwili. Macho yako kijana yakiwa wazi, ni vigumu kupata mke wa kufaa. Fumba macho yako, mwache Mungu akusaidie, maana yeye ndiye anayejua ubavu wako uko wapi. Tunasoma katika Mwanzo 24, ukisoma habari za mtumishi wa Ibrahimu Eliezeri, ya kwamba Ibrahimu alimwapia Eliezeri asimuolee kijana wake Isaka mke katika ile jamii ya watu wasiomcha Mungu, ila aende mpaka katika mji wa Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori, huko akatafute mke kwa ajili ya Isaka. Na Eliezeri alipofika kisimani aliomba, alipiga magoti akamuita Mungu wa Ibrahimu. Jamani, tukiishi vizuri nyumbani, hata watumishi wetu wanaotuzunguka watajua kwamba tuna Mungu na watamuhitaji huyo Mungu. Eliezeri aliomba kisimani. Anasema kwa kuwa Mabinti za watu wengi wanakuja kuteka maji. Mimi sitajua ni yupi anayemfaa bwana wangu. Mungu, binti yule nitakayemwambia naomba maji ninywe, akikubali huyo ndiye. Wasichana, mabinti wa leo, ukarimu unalipa. Eliezeri aliomba. Katika dunia hii ya leo, wewe kijana wangu, dunia ambayo imejaa wasichana warembo wa kila namna, urembo wa dukani, uso mirinda, mikono Pepsi, miguu utafikiri kapaka masizi, kauso keupe, kope za kununua, nywele za kununua, rangi ya kununua. Hivi unataka nini kingine? Utajuaje mke wa kufaa? Na huwa nawachekesha sana vijana wa kiume kwamba umeoa mkeo sasa mwenyewe ana meremeta, tunaimba wenyewe kiweri weri chakwe nani. Haya sasa umerudi nyumbani, mke wangu vua nguo tulale. Unakutana na bonge la zimwi. Hivi sijui utakimbia urudi kwa mchungaji kwamba sio huyu au utafanyaje? Kila kitu ni fake. Unamhitaji sana Mungu. Unamhitaji Mungu ili katika mabinti waliojaa Bwana akupatie hekima ujue kwamba huyu ndiye. Omba sana tena kwa kufunga, maana madhara ya kuchukua ubavu usio wako ni makubwa. Unaweza ukapata oversize au small size, hutakuwa na raha maisha yako yote. Wanaume wengi wana oversize nyumbani. Mwanamke anataka kuishi kama yeye ndio mwanaume. Nilibishi ili mwanamke libishi. Ina maana nili ubavu kubwa linamchoma mumewe kila anavyojaribu kurudisha pale Mungu alipotoa ubavu, linamchoma baba wa watu. Wewe kama ndio wewe unayenisikia, ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini pia kuna viubavu vidogo, yani kikiwekwa kinapwaya hakifiti. Mke wangu sasa ungeonaje tungefanya hivi na hivi? Hey, kama unavyoona wewe baba. Kila kitu kama unavyoona wewe. Ako ni kaubavu kadogo, kwa sababu mke ni msaidizi katika mambo yote. Tunasoma katika Mithali 19:14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Haleluya. Wanaume wanahitaji sana wake wenye busara, wanawake kama Abigail, anayejua wapi aseme wapi asiseme, anayejua kufunika mumewe na madhaifu yake, anayekimbia kwenda kumkingia. Ni uwe mimi huyu muache. Wanawake wa sasa hivi ndio yeye anakaa hivi, anakaa pembeni, anampisha mumewe. Mume wangu huyu jamani, mmemwona alivyo mzinzi, mmemwona jamani, mume wangu mimi ana michepuko. Nini wewe mwanamke, mumeo ana michepuko unatangaza kwa watu? Hiyo ni kuonesha kwamba wewe umeshindwa. Hakuna mtoto anayekula kwa watu kama kwao kuna chakula. Ngoja nikwambie maneno magumu, labda utaelewa. Aidha chakula nyumbani kipo ila kibaya, mama hajui kupika, au hakitolewi kwa wakati, au hakuna kabisa. Mtoto ambaye kwao anakula anashiba, mtoto yule kwa watu anashikashika chakula hali. Shika hiyo ikusaidie mama mwenzangu. Mithali 18:22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Wewe uliyeoa umepata kitu chema. Mama uliyeolewa kama mimi, kweli mimi ni kitu chema kwa Urio? Binti huyo kijana aliyekuposa atakapokuoa atakuwa amepata kitu chema. Unajua kuna mafungu mengine mimi nayatafutaga kwenye Biblia sijawahi yaona. Hakuna mume mwema, hakuna. Hakuna mume mgomvi kwenye Biblia, hakuna. Hakuna mume kwamba anaweza kuvunja nyumba yake, hamna. Alafu wako wa mama wanasemaga, yaani mama Urio anatuonea, anatusema sisi sana. Ni kwa sababu wewe ndio mjenzi. Wewe ndiye uliyeambiwa ukamlinde na ukamsaidie. Mume hajaambiwa. Yeye ni mfalme, ukamsaidie. Mambo ya kuzingatia. Namba 1, Angalia amchaye Bwana. Sifa kubwa kuliko zote kwa mke afaaye, kwa kijana afaaye kuwa mume, ni kumcha Mungu. Kwa nini kumcha Mungu? Anayemcha Mungu ana vyote. Sikia, katika kizazi hiki wasichana na wanawake wanataka kuolewa na wanaume wenye pesa. Kwa nini nataja wanawake? Kwa sababu wanawake pia tumechangia mabinti zetu wachelewe kuolewa. Unataka kuolewa na fulani, yule hana kitu chochote, yule ana kazi gani? Wewe unataka tu matatizo mwanangu. Wewe mume wako alivyokuoa alikuwa na kitu? Mumeo alivyokuoa na kuuliza alikuwa na kitu? Si mmepata baadaye? Mbona tunadanganya watoto wetu? Biblia inasema katika Zaburi ya 128 fungu la kwanza mpaka la 6, mafungu yangu ni yapendayo, nilikariri tangu nikiwa msichana na nikajiapiza kwamba Mungu, mimi nataka kukucha wewe, maana nikikucha wewe nitakuwa heri. Anasema heri kila mtu amchaye Bwana, heri kila mtu yeyote amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana kubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Anayemcha Bwana chochote anachokishika kinabarikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza mpaka la 14 utasoma kwa wakati wako. Anasema na chochote utakachokishika kitabarikiwa. Taabu ya mikono yako hakika utaila mwanangu. Unachimba mashimo nyumba za watu ya matakataka, utakula. We ni mkulima, utakula. Unafanya biashara, utakula. Unafanya nini kazi, utakula. Taabu ya mikono yako hakika utakula. Anayemcha Mungu yeye ni heri. Ni afadhali uolewe na mwanaume hana kitu, lakini ana Yesu moyoni. Utajiri wote wa dunia ni wenu, maana Mungu amemwahidi kumbariki. Kumbuka ya kwamba Adam na Hawa walipofungiwa ndoa, ndipo Bwana akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkatawale. Na hili fungu nimekuja kulielewa baadaye sana, kwamba unakuta kijana ameoa, maisha yake yeye mwenyewe tu ni magumu magumu kabla hajaoa. Lakini akioa wanaishi na mkewe, na nyumbani kwao ukienda wameongeza kochi moja, wameongeza stuli, na watoto wanakula, wanavaa vizuri. Mungu anatoa baraka watu wanapooana. Sasa vijana wa leo wanasema maisha magumu bwana, maisha magumu bwana. Mwanaume unasema maisha magumu? Mimi huwa nawapa watu ushauri, ukiona magumu yaloweke siku mbili, ya tatu chemsha. Loweka, ukija kuchemsha yanaiva. Heri kila mtu amchaye Bwana. Kwa nini tuoane na watu wanaomcha Mungu? Ni kwa sababu Zaburi 46 anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ndoa inahitaji wanaomtumaini Bwana. Niliwaambia kwamba barabara ya ndoa haikunyooka kama hapa. Wale ambao hamjaoa na kuolewa tutawadanganya wazazi wenu. Barabara ya ndoa ina milima na mabonde. Lakini kama mna Yesu, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautikisiki. Jua lije, mvua inyeshe, upepo mkali, mlima uko pale pale. Wanaomtumainia Bwana wao ni heri. Kwa hiyo sifa kubwa kabisa, angalia anayemcha Bwana. Sifa ya pili, oa wa imani moja na wewe. Tukisema imani moja na wewe tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, hawa wanaojiita wa Sabato, kuna masalia humo humo ndani. Kama wewe sio masalia, usioane na masalia. Olewa Oa mwenye imani moja na wewe. Wewe ni MKKT, oana na MKKT mwenzako. Wewe ni MRC, oana na MRC. Wewe ni MSDA, oana na mwenzako huyo huyo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linauliza, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Haiwezekani. Ndoa ina umoja wa pekee unaohitajika. Imani ni lazima iwe moja. Wakorinto wa pili 6:14 anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Sasa shida iko hivi, hata ndani ya wa SDA kuna wasioamini. Halo? Humu ndani pia kuna ambao hawaamini, ndio tunasema usioane naye. Binti anayeamini kwamba yeye ili awe mzuri ni lazima avae sketi ya mdogo wake. Sasa huyo anafaa kuwa mke? Atawarithisha nini watoto wake? Halo? Kuna kitu watoto watarithi? Akikaa kuna kitabu hapa. Ngoja niwaoneshe watoto wetu wanavyokaaga. Kiti ninacho nateseka. Ngoja niwaoneshe watoto wetu wanavyokaa. Alafu wenyewe hawana hata shida, wanafikiri wako sawa. Sijui akili nyingine wamegawa. Watoto wetu kwenye makambi kule Mazimbu waliimba shairi Ngonjera, wakasema fundi alikosea au kitambaa kilikuwa kidogo. Mwanamke wa namna hii unampeleka wapi? Ndio unaniletea kwamba mimi ndio mkamwana wangu? Watoto wake wanarithi nini? Kwa sababu tabia inatoka kwa mama. Mimi ndio nasaidia Urio kutengeneza uzao wake. Kwa hiyo kabla hujaangalia vingine, angalia anamcha Mungu kiasi gani, tabia yake ikoje. Haya, tuendelee huko tutafika. Utasoma Ezra 9 fungu la 12. Hapa wana wa Israeli walikuwa wamejaza kikombe cha Mungu, na Mungu alikasirika akawatandika watu, walikufa elfu ngapi? 20 na ngapi? Si nimekaa na wale wanaosomaga misale, Biblia hawasomi, ndio nyie. Wenzenu tukiwa vijana, fahari yetu ilikuwa ni kusoma Biblia. Unarudia Biblia mara kadhaa. Unaanza Mwanzo 1 fungu la kwanza mpaka Ufunuo, unamaliza unarudi tena. Sasa hivi watu wamerelax, wanaimba kwaya. Kwa raha zenu. Kama usomi Biblia unasoma nini? Ramani ya nyumbani kwenu we usomi, sasa unasoma nini? Basi msiwape wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao kuwa wake wa wana wenu, wala msiwatakie amani wala kufanikiwa milele, ili mpate kuwa hodari na kula mema. Hebu sikieni. Eti msioane nao ili mpate kula mema, kuwa hodari na kuwa wema wa nchi hiyo, na kuwaachia watoto wenu iwe urithi. Kumbe baba wanaochanganya ule mchanganyo, wanaochanganya mchanganyo hawawi hodari. Na ni kweli, uhodari unapata wapi? Eti pastor, umeenda kule ukamleta humu ndani, ndio umemuoa. Rasta ziko huku. Unasema nini mbele hapa? Sitabidi ubadilishe kabisa na mahubiri ili yamfae. Unajua imani iko moyoni, imani iko moyoni, jinga kabisa. Imani iko moyoni si inatuhusu. Kilichoko moyoni kinatoka nje ili kionekane. Ezra 10:10. Kisha Ezra kuhani akasimama akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake wageni kuongeza hatia ya Israeli. Ninaomba vijana wote na sisi wazazi ambao tayari tuna watoto wakubwa, tusome Ezra 9 na Ezra 10 tuone Mungu anavyokasirika na hili jambo. Ezra 10 fungu la 2. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akamjibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu Nasi tumeoa wanawake wageni wa nchi hizi. Lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Msioane na wasioamini, itawasumbua mbele ya safari. Mnie mamoja. Tunawashauri na ni neno la Mungu kuwa imani ni muhimu sana katika ustawi wa ndoa. Niwaulize watu wa Mungu, mnafikiri mimi kwa mfano mume wangu angekuwa labda ni wa huko, yani Mkristo wa imani nyingine, MKKT, MRC, angenikubali hivi ninavyozunguka? Haiwezekani, asingekubali. Lakini anajua kwamba huu ni wito Mungu ameweka ndani yangu. Ananiombea na kunipa support yote inayohitajika. Sifa ya tatu au angalizo la tatu, jambo la tatu la kuzingatia, la nne, la tatu, oa mkarimu. Kijana wa kiume, oa mkarimu. Mithali 11:25 anasema, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa. Oa mwanamke mkarimu. Mithali 19:17, amuhurumiaye maskini humkopesha muumba wake, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Mwanzo 24:18, naye akasema, Rebeka huyo, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Kwa nini mwanaume aoe mke mkarimu? Mwanamke mkarimu huwa anaanza ukarimu kwa mumewe. Wale wanaume walio wanawake wakarimu wanafurahia maisha. Wako wanaume hata hapa wananisikia, wapo hapa. Akirudi kutoka shamba, kutoka kwenye biashara, kutoka kazini saa 10, anakaa sebuleni, anaangalia Hope Channel, vipindi vile anavyopenda vinaisha, anabadilisha nini? BBC, anabadilisha CNN. Mama yuko jikoni anapika mpaka saa 2 usiku, tangu saa 10, saa 11. Sijui wanapikaga mawe hawa wamama ambavyo havivi. Mgeni wako wa kwanza, mgeni wa heshima nyumbani ni mume wangu. Lazima niwe na kitu akifika tu nikishamwambia pole, alafu nawahi kumpa kitu kwanza apoze koo. Si niende nikapike, nilishapika naenda kupakua. Huwezi hata kumwekea mume wako kakitu. Haya, huna chochote, huna hata maji ya kunywa. Yaani mpaka amerudi aseme naomba maji ya kunywa. Pamoja na kusema naomba maji ya kunywa, na wewe unaanza, mtoto anacheza kule, wewe lete baba maji huku, na wewe uko hapo. Wamama mnakwama wapi? Yaani sijaelewa mnakwama wapi? Wanawake wengi makabati yao yana vyombo vizuri kweli, wanasubiria wageni waje kutumia vyombo, kabati limejaa. Wanamsubiria Mama Urio akija ndo wanatoa, wanamsubiria Pastor Joshua Mbwambo akija ndo wanavitoa vyombo vizuri vya wageni. Kuna mgeni zaidi ya mume wako? Angalia wewe sasa sahani unayompaga mumeo chakula. Watoto wamelivunja vunja lina mapengo. Alafu sahani linatiririka maji kama yote ndio unamtengea. Chakula tayari ndio karibu. Namba 4, oa mwenye bidii ya kazi, sio mvivu. Miongoni mwa sifa za mke mwema katika Mithali ile 31, ukianza kusoma fungu la 10, miongoni mwa sifa za mke mwema, mke mwema Biblia inasema katika lile fungu la 25, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Mwanamke mwema anaucheka wakati ujao. Mithali 31:17 anasema hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi. Sikieni. Hivi unajua ukiona mwanaume maskini ni kwa sababu ya msaidizi wake? Hamjaelewa bado. Ni hivi. Ukiona familia inaogelea kwenye wimbi la umaskini, msaidizi wake hapa ana shida. Anaenda shamba kana kwamba kalazimishwa na mtu. Tusiokuwa na kazi tuendapo shamba hivyo hivyo. Aliyekwambia hivyo nani? Jembe ni mbaraka. Jembe ni nini? Ni baraka. Kwani si ndio tulichopewa cha kwanza? Kwenda shambani ni baraka. Anasema atatubariki, atabariki kazi za mikono yetu. Nenda shambani kwa furaha.
Fika, usianze kazi, mwambie Baba umesema utanibariki, nimekuja sasa. Unatupa mbegu chini, unamwambia Mungu umesema nitupe mbegu chini, na mimi natupa. Afu rudi umsubiri Mungu. Utajuaje kama huyu binti mvivu? Jamani, uvivu anatembea na rafiki yake. Rafiki yake uvivu anaitwa uchafu. Hao ni marafiki, wanatembea pamoja. Ukimwona uchafu, uvivu yuko kando. Nikafue nguo. Ah, bwana nitafua baadaye. Baadaye jua linakuwa kali. Ah, basi bwana, jua kali nitafua kesho. Niende shamba pale nikapalilie kale kampunga nikang'olee. Ah, lakini kama vile sielewi, nitaendapo tu. Uvivu na uchafu sawa sawa. Binti mchafu, mvivu pia. Ndio anaokota lemba lolote lile analifunga kichwani. Msichana mdogo unafunga lemba alieleweki kweli. Wakikuangalia wanasema kama msichana msichana, lakini atakuwa mtu mzima huyu bwana, huyu atakuwa mtu mzima. Jamani, tuachieni wenyewe viremba huku wa bibi tufunge. Basi hayo funga kilemba lakini cha kisichana. Sawa eh? Yaani msichana hatusemi uvae minguo kama hii yetu ya wabibi. Vaa kama msichana mdada, lakini kwa adabu ya Kikristo. Jipambe Kikristo kama dada vizuri. Kama ni nywele ya kubana, bana vizuri ieleweke. Nywele inatoa vumbi, hata mafuta haina. Oa mwenye bidii, kwa sababu mwenye bidii ya kazi anaucheka wakati ujao. Wakina mama, nitasahau, wiki moja haitoshi. Ni nini kucheka wakati ujao wakina mama? Simama uliyeshika mtoto, simama. Yes. Amebeba, huyo ni mtoto wa kiume. Yule mama akiwa na Yesu ataucheka wakati ujao. Wakati yule mtoto aliyemshika atakapokuwa mvulana, anaucheka huo wakati, maana ameshamuandaa sasa, anaendelea kumuandaa kuwa mwanaume wa kufaa. Kaa mwanangu. Mwanamke mwema anaucheka wakati ujao. Wakati gani? Wakati watakapozeeka, nguvu za kufanya kazi hazipo. Hata kaa hivi aseme, hey, kama si mimi niliyekusomeshapo kwa shida, lakini hata kunitumia kahela hunitumii mwanangu. Ulimsomesha ili akulipe. Ucheke wakati ujao, jiandalie maisha ya uzeeni. Andaa maisha ya uzeeni. Jamani, huko mnioneshe muda na sioni mtu. Kakaa dunia gani? Yule wa dakika kakaa wapi? Barikiwa. Sifa ya tano, jambo la tano la kuzingatia, mwenye upendo wa kweli sio pesa zako. Kijana wa kiume hapa naongea na wewe. Vijana wa kiume wengi wana tabia ya kuhonga honga. Yaani yeye anafikiri kwamba akimpatia msichana pesa, eti msichana ndo anamkubali. Atakubali pesa zako. Na ndio maana vijana wengi mwishoni wanalia. Anakubali hela zako, anapokea tu, lakini ana kijana mwingine anayempenda ukweli. Msaidie kama inawezekana, inapobidi, lakini sio kila mara, hapana. Mwenye upendo wa kweli ni upi? Kwa sababu upendo wa kweli atakuvumilia, atakuamini, atastahimili. Katika Wakorinto wa kwanza 13 utasoma. Upendo unahitajika sana katika maisha ya ndoa. Jambo la sita, asiwe mgomvi. Jamani, hebu sikieni maneno ya Mungu yanavyosema. Mithali 21:9. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mithali 21:19. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Mahali pengine anasema kutonatona daima siku ya mvua, kadhalika na mwanamke mgomvi. Bahati mbaya wanaume huwa sio wagomvi. Unaweza usielewe, lakini wanaume ndio sio wagomvi. Sio wagomvi. Biblia haijasema, nipeni fungu.
Ili niwaambie kwa nini wao sio wagomvi. Biblia haijasema, umesoma fungu lolote? Kuna mwanaume mgomvi? Lakini hata hivyo, hebu swali, hivi kweli hakuna wanaume wagomvi? Hawapo. Asante sana, napenda hiyo. Sasa napenda tuko pamoja. Sikia. Kwa nini mwanaume yeye sio mgomvi na hawezi kuwa mgomvi? Iko hivi, mwanaume hata angekuwa amekasirika mpaka kule juu, amekasirika, na unajua akikasirika mpaka mishipa, wale wenye sisi weupe mpaka unaona kabisa yani amekasirika. Alafu kamama kakaenda, akaenda kwa upole na heshima na adabu, akamwambia samahani mume wangu, samahani sana, nimekuudhi namna hii, sikutegemea kwamba utakasirika hivi, nisamehe mume wangu, naomba tu nisamehe, nisamehe, haitajirudia tena. Ameinama tu. Wewe hebu fanya hata kichwa chake hivi, mshike hivi, umuinue, nisamehe basi. Usirudie, usirudie. Imeisha. Imeisha, hawanaga mambo hayo. Ngoja niwaambie bado. Sikia. Unajua kwa nini mnasema kwamba wanaume ni wagomvi? Ni hivi. Tatizo lenu ni hili. Ndani ya mwanaume, ndani yake mwanaume yeyote, kule ndani yeye ana ego, mwanamke hana ego. Ndani yake kuna utawala mwanaume. Kwa hiyo mwanamke unapokuja na tabia kama za kwake, ile ego ndani inaona kwamba unataka kuchukua madaraka yake ya kuwa kichwa, hamtaendana. Mwanaume anaendana tu na mwanamke mnyenyekevu, mwanamke mnyenyekevu wa chini. Na Mungu ametuumba hivyo wanawake, sisi tunaweza. Kama mwanamke mwenzetu aliweza kuishi na Nabali pumbavu, na hakuna aliyejua, watoto walizaliwa, walipata utajiri, wafanyakazi walistawi, lakini baba ni pumbavu. Mlimuona yule mama alivyokuwa anaishi? Anaishi vizuri na wafanyakazi, wanamletea siri. Mama, ukae ukijua baba leo kule kalikoroga. Ah, sawa, anasikia. Alipokuja mumewe, ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni mimi, kabla hajatulia unamvamia. Si ndio huwa tunavyofanya? Si ndio unavyofanyaga? Kabla baba wa watu hajakaa vizuri unamdaka. Simu yako nilipiga, ulikuwa upokei, ulikuwa na nani? Sasa we ni mwanamke mcha Mungu kweli? Abigaili alikaa kimya, alipoona kalewa, akumuuliza kubwa wala dogo, akamsubiri kesho pombe itoke. Na wewe msubiri wa kwako hasira itoke, ndio uzungumze naye. Shida yetu sisi tunataka kujieleza. Usijieleze mbele ya mumeo aliyekasirika. Kadhalika mwanaume usijieleze mbele ya mkeo aliyekasirika. Kwa wakati ule tafuta suluhu, mwambie samahani mke wangu, samahani mume wangu. Mambo yatakaa sawa, utatafuta wakati mzuri wa kumwambia. Mwanamke mgomvi ni hatari. Mimi najua, ukisimama na wanawake wengine unacheka, unatabasamu. Sasa we mwenyewe kutabasamu, utabasamu mwenzangu kwa mumeo. Akikutana na vimama vinatabasamu au vidada, si atasimama naye atabasamu kweli? Hata hivyo sijui kwa nini wamama wengi hawapendi kutabasamu. Hivi unakumbuka wakati mnaposana? Nyie wamama mlioolewa nyie, mnakumbuka? Mlikuwa mkitazamana nini kinatokea? Mnatabasamu kama wajinga eh? Sasa hivi nini kimetokea? Unamwangalia mumeo kama unamwangalia askari kanzu. Umemtolea macho. Da. Haya, sikia. Angalia binti aliye safi kiroho na kimwili pia. Binti aliye safi ameposwa na wavulana wanne. Mmoja yuko Mwanza, hivi walivyokuja hawa kapata umo umo yumo. Tena kwenye ile kwaya anaye, tena kwenye kwaya ya kule anaye, tena ana mwingine huko Geita. Huyu msichana ni mchafu.
Si uchafu tu wa nje, wa ndani pia. Msichana mchafu haoni shida kushusha sketi yake, haoni shida. Huyo ni mchafu, hafai kuolewa. Na binti, kijana wangu nikuambie, kijana wangu, hebu nisikilize. Maisha yako ya kimwili na ya kiroho, kiuchumi, kijamii yanategemeana na aina ya mkeo, aina ya mke uliye naye. Anakusaidia vipi? Kama hawezi kukusaidia wakati wa uchumba, anakusaidia ili muingie mfanye uasherati, mwanangu huyo hakufai kabisa. Kwa sababu anakusaidia, mnaanza maisha na shetani. Imekula kwako. Sasa kuna mtu hapa ananiambia, sasa mama, sisi huku tulishaenda tufanyeje? Mungu ni mwaminifu, anasamehe. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyoweka mbali dhambi zetu. Anazitupa katika vilindi vya giza na hata kumbuka tena. Ungama na utubu na usifanye hivyo tena. Kumbuka, usianze kumwambia kuwa nataka nikuoe. Mara nyingi vijana wengi wa kiume, wasichana, vijana wengi wa kiume wanakuja na gia hiyo, nataka nikuoe ili akufunue. Uwe mwangalifu. Umesikia? Uwe mwangalifu mwanangu. Mara nyingi waonjaji sio waoaji. Nikipanga vyakula hapa kule mpaka huku, alafu nipite naonja kimoja kimoja, kama kitamu, chumvi ndogo, hakina hata ladha, michumvi mingi, sijui nikajaribu nirudie kile nikasikilizie tena. Wacha tu nikaangalie vyakula vingine. Wasichana wengi leo wanaolewa bikira hawana, na bahati mbaya wazazi siku hizi hilo neno limekuwa adimu, hatulitamki. Mama mwenye watoto, tamka hilo neno kwa wanao na umwambie maana yake. Yaani hata hapa nikiuliza eti maana yake nini, kuna watu hawajui kabisa hata maana yake. Asante. Jitahidi kupeleleza tabia ya mama yake. Wewe kijana wa kiume, peleleza yule binti mama yake yukoje. Mara nyingi, ingawa si mara zote, alivyo mama ndivyo alivyo binti, hata umbo la nje. Kuna wavulana hawapendi wasichana wanene. Angalia mama yake, angalia dada zake. Ukiona ni wembamba, ina maana wao usichana wanakuwa wanene. Kwa hiyo hata huyo wako ukimuoa atapungua kama mama yake alivyo au kama dada zake. Peleleza tabia ya mama yake, ni ya muhimu sana. Na naomba niwaambie jambo hili. Ni hatari familia zilizoachana. Huwa pia zina mchango mkubwa wa ndoa za watoto pia kuvunjika. Kwa namna gani? Ikiwa baba na mama wameachana, vijana wao wameoana, huyu binti atakapoenda kwa mama yake, mama, mimi mume wangu silali usiku, mume wangu mama, mimi uko hivi na hivi. Mama atashindwa kumwambia binti yake, vumilia mwanangu, ndoa zivyo ndivyo zilivyo, maana yeye mbona hakuvumilia? Umeelewa? Na hata akimwambia vumilia mwanangu, mtoto anasema sio kweli, mbona yeye hakuvumilia? Hata hivyo alitulea sisi na tumekuwa, hata mimi nitalea wanangu. Kadhalika pia na baba, utashindwa kumwambia kitu kijana wako. Salama yetu sisi wazazi wao ni kuishi kwa furaha, ni kuishi kwa kuvumiliana. Kumbuka, haujiolei wewe mwenyewe. Mimi urio wa kunioa tu ni wa kwake. Sina ninyi mnafaidi pia. Usijiolee mke wa kwako tu. Yaani mke hata mama yako mzazi hamfai. Si kuna wanawake wa hivyo? Mume ni wake wake. Yaani wewe umekutana na mtu ana meno 32, mama yake na baba yake wamemlea, wamemkuza, alafu baadaye eti wa kwako peke yako. Kweli? Oa mwenye mapambo ya utu wa rohoni, Petro wa kwanza 3:4. Utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Wanawake wanaojipamba rohoni. Kwa nini?
Kwamba hayo ndiyo mapambo wanaume wanayataka. Na hayo mapambo hayachakai. Uzuri wa nje unachakaa, lakini uzuri wa ndani hauchakai. Mwanamke mwema, mkarimu, mwenye adabu, hiyo itadumu. Lakini eti mrembo wa umbo, sijui wa sura. Angalia sisi tuliozeeka, tukienda mbele ka tunaenda nyuma. Kwa raha zetu, uzuri wa nje unaisha, sawa? Oa mwenye akili zenye akili ili watoto wako warithi. Mithali 11:22 inasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Wanawake wengi sana huwa wanaringia uzuri, kwenye kioo hatoki. Si hata wewe nawe ni shahidi, kwenye kioo huwa hutoki eh? Mwenyewe uko tu. Kama una akili, uzuri umekaa mahali pasipostahili. Uzuri wa mwanamke ni akili zenye akili. Anayejua sasa ni saa ngapi kiroho, anayejua aende kanisani saa ngapi, kwenye makambi akakae saa ngapi. Umeaga mumeo, umekuja kukambika huku, kambini haupo. Alafu unasema tulikuaga kwenye makambi baba. Sasa si ungekaa nyumbani umpikie baba watu wale? Umetoka huko ulikotoka kweli, umekuja kukambika na kambini haupo. Ila shetani naye jamani ana kazi. Yaani hata hilo jambo dogo, akili ndogo hiyo mtu naye hawezi kuifikiria mchungaji. Kwamba katoka nyumbani kwake, kasema aje kuwahi hapa, akae hapa hapa. Asubuhi hawezi, mchana hawezi. Alafu anasema tulikuwa hapo kwenye makambi. Zingatia, usioe mwenye umri sawa nawe au aliyekuzidi sana, ingawa si dhambi. Naomba nirudie, sio dhambi mwanamke na mwanaume kuoana wana umri sawa, sio dhambi. Au mwanaume ana umri mdogo, mwanamke ana umri mkubwa, si dhambi, lakini hatushauri. Mwanaume anatakiwa amzidi mwanamke, mzidi umri, mzidi akili, mzidi pesa. Adamu alianza kuona jua, alianza kuona ulimwengu na kuusoma ulimwengu wote, ndipo wakaja Hawa. Mwanamke anakomaa akili mapema kuliko mwanaume. Mvulana wa miaka 25. Nani mvulana hapa na miaka 25? Mvulana nani ana miaka 25? Haya, 26. Ina maana nyinyi mna miaka 30 au mnaniangalia tu hapa mbele? Subiri kwanza, subiri, subiri. We, unanisikia ninachosema hivi hao wananielewa? Hamna. Si hawataki kusema, ngoja tu mimi nichague mtu. Wewe niangalie angalie sura hapa. Sura za kitotototo ziko wapi? Nimemuona. Nimemuona. Una miaka mingapi mwanangu? 14. Ngapi? 24. Haya, simama mwanangu. Ehe. Ni msichana gani ana miaka 24? Simama msichana mwenye miaka 24. Mwenye miaka 23. Msichana mwenye miaka 23. Mwenye miaka 22. Kwa nini mna miaka mingapi? Yule kule, haya ameshasimama. Muangalie yule binti kule. Yule binti, sikia, mkioana na yule binti, wewe unawaza kununua TV kubwa na sabufa, yule anawaza kwenda kununua kiwanja ili msipange. Kaeni. Binti wa miaka 18 anaolewa na anashika mji vizuri kabisa. Hata miaka 15, maana wazazi wetu si waliolewa hivyo. Lakini hapo mwanaume anakuwa bado. Kwa hiyo ukioana na binti ambaye mnalingana, utaona anakuburuza. Ndoa nyingi za vijana shida yake ni hiyo. Unataka kunitawala? Unataka kunitawala? Kumbe akili zako hazina akili baba, hataki kukutawala. Ukiolewa na mwanaume hazijakaa sawa, utateseka sana maishani. Unataka kunitawala? Hujui mimi ndio baba? Hujui mimi ni baba?
Unafika umri mwanamke katika maisha ya ndoa hahitaji lile tendo sana. Inategemeana anakula nini. Wakati umri kama huo huo mwanaume anahitaji sana mwanamke. Sasa wako ndani ya nyumba, huyu hahitaji kabisa, huyu anahitaji. Nini kinatokea? Zile mpango wa kando, Shida ni hiyo. Kwa hiyo akiwa mdogo kuna umri mwanamke anahitaji sana. Wafike huyu mwanaume anahitaji na mwanamke anahitaji, na ndio wanakuwa marafiki mpaka uzeeni. Lakini sisi maumbo yetu baada ya kuzaa mtoto wa kwanza wa pili yanachakaa, tunanenepa, utakataa kuongozana naye. Baba fulani twende basi, tanguliamo nakuja. Je, kuna kaswali mahali fulani? Kuna kaswali uniswalike? Karibu. Nenda kwenye swali moja kwa moja, muda wetu.
Asante. Nitaka kuuliza kwamba umetufundisha kwamba usijieleze kwa mke wako ambaye ana hasira au mume wako ambaye ana hasira. Kuna wahasa kwa wanaume, kuna ambao akikuuliza swali usipomjibu kajieleza ndio anakuwa na hasira zaidi, anakugonga makofi ya kutosha. Sasa hapo tunafanyaje?
Asante. Eti nimesemaje? Nimesema mwenzi wako akiwa na hasira ufanyeje? Unyamaze? Nimefundisha hapa mbele kwamba anyamaze. Nimesema asemeje? Amuombe msamaha, amani ije. Tena sio msamaha wa hivi hivi, msamaha unabembeleza. Samani, samani lazi, samani sweetie. Ukikasirika hivyo, yani mimi mwenzako najisikia vibaya. Usikasirike basi, unaharibu sura yako nzuri. Amani inakuja. Siku nyingine kabisa mna furaha, unampetipeti, unaanza kumwambia, unajua nikwambie, wewe huwa unajua unanipenda sana mke wangu au mume wangu, ila kuna mahali huwa sikuelewi. Kama wapi? Kwa mfano ile wiki ile sikuelewa pale ulikuwa na maana gani? Yaani mwanaume anaona nina bonge la mwanamke mwenye akili, lakini we kila saa tu ugomvi ugomvi. Jamani, lazima kuwe na tofauti kati ya sisi wa Kristo na wengine. Kama hakuna tofauti, sasa faida yangu mimi ya Ukristo ni nini? Kama ugomvi ule ule unaopatikana kule nje unapatikana nyumbani kwangu, nini sasa? Usinyamaze, maana kunyamaza ni kiburi. Unamwambia naomba unisamehe, kwa sababu anakutuhumu ili wewe uone kosa lako. Likubali sasa. Kuna kanuni inaitwa love. Love, love kabisa ile. L, listen. Sikiliza anachosema mwenzako. O, observe kile anachokisema. V, value your partner. Imebaki nini? Evaluate. Hiyo ni kanuni ya kutatua magomvi. Sijui hapa sijapanga kuifundisha, lakini ni kanuni nzuri sana. Unamwangalia mwenzako, unasikiliza anachosema. You have to listen and to repeat. Unasikiliza na unarudia anachosema. Yaani wewe baba fulani, mimi hela zako unipi kabisa. Wewe hela zako sijui unapeleka wapi. Oh, kumbe pesa zangu wala sikupi mke wangu. Napaswa nikupe pesa, kumbe wala sikupi. Anawaza kwamba kumbe ninachosema kimemuingia. Alafu yale unayomjibu, angalia, observe your effects kwenye uso wake. Ulichosema amekipokeaje? Ukiona uso umebadilika, badilisha haraka. Watu wa Mungu tumeitwa kuishi kwa furaha. Sikia niwaambie, tunatakiwa kufanya mazoezi ya Ukristo hapa, utakatifu hapa duniani. Asante sana mchungaji. Tusipoishi hapa duniani kama tunaishi mbinguni, hatuwezi kwenda. Sasa ndio maana Mungu anataka tufundishane ili tuanze kupractice namna ya kuishi kama watakatifu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Tusimame tuombe. Nyie mnajua mimi natamani mpone huo ugonjwa wenu huo. Huo ugonjwa nani kawaroga huo? Nyie sikilizeni. Uvivu ndugu yake anaitwa umaskini.
Yaani hata kuinuka tu unainuka kivivu vivu. Ha. Yaani unainuka. Hakuna kuinuka tu hivi, unainuka. Tuombe watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kujifunza neno lako. Mimi mtumishi wako nimefundisha kwa lugha ya kibinadamu. Ninakuomba uweza wa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli akatufundishe ili yale uliopanga tujifunze, uliokusudia tukayaelewe mioyoni. Tubariki sisi na vijana wetu wa kiume na wa kike. Tupe amani, tawala mioyo yetu kwa jina la Yesu, amina. Kesho naendelea hapa nilipoishia. Tutaangalia sifa za binti, za kijana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.